Hakuwa hata ameshusha pumzi baada ya kuwasili kwenye ukumbi wa chuo cha Tom Mboya kulikokuwa kukiandaliwa uchaguzi huo kaunti ya Kisumu, kabla ya kushambuliwa na kufurushwa kutoka eneo hili. Ndio masaibu yaliyomkumba aliyekuwa mbunge wa Muhoroni Ayiecho Olweny. Olweny alikuwa akiwania kuwa mwenyekiti tawi la Kisumu dhidi ya mwenyekiti wa sasa Fred Okwach, ingawa huenda wafuasi wa Okwach walikerwa naye na kuamua kumfurusha.
I'm giving people the direction. Okwach is automatic. No Okwach, no election. No Dave Okwach, no election.
Awali, baadhi ya wanachama wakuu wa ODM waliostahili kushiriki kwenye uchaguzi huo walikuwa wamezuiliwa kuingia kwenye ukumbi wa chuo hiki, wakasalia wakiimba. Baada ya kama saa 4 ndipo waliporuhusiwa kuingia. Ukumbini hali pia ilikuwa ya fujo tu, huku wanachama wakishindwa kuelewana mfumo wa upigaji kura. Baadaye, baada ya kupiga kura kwa kuitikia, walimlazimisha afisa aliyesimamia uchaguzi kumtangaza Fred Okwach kwa mshindi. Viongozi wengine hata hivyo hawakutangazwa hadi Jumatano. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.